Still the one I run to.
Sasa hizo ni wimbo gani? Si umesema pastor anakuja hapa.
Na pasta akikuja, si
Sasa hizo ni wimbo gani unaimba?
anataka upendo kwa nyumba ama the one that I belong to.
Sasa sila sasa kuimba wimbo ya wadosi na una pesa.
Yes.
Utajiuma ulimi bure, ni sitila wana.
Yaani mimi hata mimi nikuonyeshe mapenzi utaki.
Imba zile zako za bila pieri la pia pieri pieri.
Eh? You're still the one I run to.
Wacha wewe, ni sitila wana wa. Sila wana wa.
The one that I belong to.
Ningekuwa na pesa ningesikia hizo wimbo. Hizo saa hizi zinanipigia tu kelele.
Wanasema you're still the one I see.
Nisila wana izizi wewe.
Good night. Yeah, aya sawa, nimeacha.
Nini?
Acha ni wapi?
Nini imefanya hapa? Kwani hii mapenzi nini?
Rudi.
Oh, umekulwa kulwa.
Na nini?
Karibu. Watu wezi pesa.
Ah,
Oji.
Ah, Odiwo.
Kabisa.
Ah, karibu bwana ndugu yangu.
hey.
Kwani mmefika mapema aje?
Ah, umeleta Yesu Kristo, mtumishi wa Bwana.
Ah.
Nimeleta mtumishi.
Pasta, na si ilikuwa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
mkuje saa 8?
Buko tunajua saa 8 kuna mahali tunataka kuenda.
Pastor.
Kuna meeting nyingine huku
A true story.
Yeah,
Turiba.
Oh.
Pastor umeshika urafiki na Odiwo. Naona amekuweka kutobadilisha koti. Lakini ni mambo ya Mungu.
Iko hizi koti ni mingi, si moja.
Yeah, zinafanana.
Oh, ni kala tu same.
Naona hata malaika wanavaanga tu white.
Na leo mko
But ni tofauti tofauti.
Tuko salama, ndio nilikuwa naambia mama hapa.
salama lakini
Kwani pastor alikusema anakuja saa ngapi?
Ah,
Tumewangoja hapa sana.
Ah.
ilikuwa ni tukuje nini, tukasema tukuje mapema.
Yo, Odiwo wewe pia siku hizi unashiriki?
Dada,
Mi niliingia kanisa.
Yo.
Na Odiwo si hata ndiye anapiga bubuli.
Yo, anapiga ngoma.
Anapiga drama
Drum set.
Kwa church.
Anajua saa hiyo anautingisa tingisa.
Hey. Je, Odiwo yawa. Nani?
Next time wewe ndio tunakupeleka.
Ah, mimi nitapiga ni piano.
hii nywele yake ndio tunataka anyoe.
Pianist. Ni Rastafari.
Unaona hii kukuwa na hii nywele kupiga nayo keyboard kwa ya kale.
Na hata Yesu naonanga picha yake ako na nywele refu, ama yule sio Yesu Kristo.
Yesu. Huyo si Yesu.
Huyo ni Yesu Kristo.
Huyo si Yesu.
Ah, lakini unajua yeye ako na nywele refu but ni soft.
True story.
Eh.
Ni soft vizuri.
Eh.
Mko salama lakini.
Tuko salama ndugu yangu.
Tuko poa.
Dada Lensa, jana ibada iliisha
No.
Ibada.
mukaenda. Ni mzuri.
Ah.
Jana wakati niliona kama welders walikuchagua wewe pia ukuwa among team wenye wanachukua sadaka.
Nilishtuka.
Welders, watu wa welding ama
Aki
Ah, elder.
oh, welder, yeah, nimesikia vibaya.
elders. Yaani wamesema mimi na imani kwa Yesu niko sawa hadi wakanichagua.
Na wewe utakuwa mtu mkubwa kwa hii injili.
Na yeye ndiye anabeba sadaka ya kanisa saa hii.
Naona sadaka.
Si mimi ndo wali sasa wakanichagua hapo, mimi ndo nikuwe nabeba sadaka. Yaani nilishtuka.
Sadaka aje? Si ufanye mambo ya Mungu, unabeba sadaka aje?
Yaani watu wakishatoa sadaka na hesabu vizuri, mimi ndo napeleka kwa bank. Yaani wananitrust na pesa.
Ah, ni Mungu amemchagua, si
Hakuna mambo na trust.
Yawa.
Pastor, pastor.
binadamu.
Na wanajua, unajua wanachagua mtu si mwizi
Hapo
Eh.
na walijua vizuri.
kwani kuna mwizi kwa kanisa?
Hata pasta nilikuambia Lensa ndiye anaweza weka pesa ya kanisa vizuri.
Asi kuna mwizi, unaona pastor hata Reverend Joshua si alitolewa juu alikuwa anaiba pesa.
Eh.
Hata jana unajua aliniambia nini? Ati leta sadaka hivi tu, nikamwambia mambo ya Mungu.
Accountability. Accountability ndio maana Lensa amechaguliwa.
Pastor.
Eh.
Yawa.
Kumbe huyo Reva amekuwa na tabia mbaya.
Amekuwa na tabia mbaya. Jana alikuwa ananiambia nimpe hiyo kikapu ya sadaka. Nikamwambia mambo ya Mungu watu wakishahesabu.
Hivyo ndio venye sadaka ilikuwa inapotea kila Sunday.
Longi jamo, wacha kupeleka syllabus mbio hivyo.
Eh.
Pastor, hapo kwa bibi yangu kubeba sadaka kuwekwa, munamweka kwa mitego. Na mimi mbele ya Mwenyezi
Kwa mtego gani?
Kwa nini?
Mungu siwezi taka. Mnaweka mitego pale pale pale, mweke bibi yangu kwa mitego. Hizo pesa ni pesa zenye zinafaa zisaidie mayatima, mayanini. Mimi sitaki mambo ya laana yenye pesa ikisapotea ati bibi ya Odiero. Unanipata hapo katika hiyo mambo?
Na kupata lakini
Mimi
Eh?
Sasa si ni Mungu ndiye
siwezi iba pesa.
Wewe kiherehere ukienda kwa church mtu akisauliza nani atafanya hivi, umesasimama.
amemchagua.
Hakuna mtu alisimama.
Sitaki laana, sitaki laana.
Au watu walisema tu mimi Nyasuba nakaa trustworthy.
Sasa laana inatoka wapi?
Sitaki laana kabisa.
Sasa laana inaingiana na sadaka
Trustworthy gani? Pastor, watu wangapi wako kwa hiyo kanisa?
Kanisa unajua
Mara yeye ndiye amekuja kuosha koti. Mara yeye ndiye anabeba sasa umeingia kwa sadaka. Mimi sitaki hizo sadaka.
Yaani wewe hakuna kitu inaweza kukufurahisha.
Ako na maneno mingi.
Maisha hukuwa ngumu kwa hii nyumba. Kesho kesho nikishachukua sadaka muanze kutulaani.
Sikujangi nazo hapa.
Bwana, unafaa kuonana na Yesu.
Hakuna Yesu, tunaonana tunaongelelea pesa ya sadaka. Yesu wachana na Yesu watulie.
Unafaa kuokoka.
Wacha hiyo mchezo bwana.
You need to be saved.
Eh?
Huyu ndugu atakuwaga na maneno mingi.
Hakuna kitu kama hiyo pastor. Unaweka bibi yangu ni anakuwa anaweka pesa kwa nini?
Na mimi ninampenda kwa sababu unajua Mungu atamsaidia.
Hakuna Mungu naye amenisaidia.
Mungu atamsaidia. Hata Biblia inasema, unajua Paulo?
Ndio maana mmepata mali mnaweza weka kichwa. Paulo na Sila waliomba na haikuwa kwa hii kijiji.
Unajua Paulo wewe?
Nataka
Unajua alikuwa nani?
Yawa.
Paulo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupinga neno la Mungu.
Sijui na Paulo
Eh.
Unajua venye Mungu alifanyia Paulo wewe? Do you know what God did to Paul?
alifanyia nini? Wacha kunitiza na Paulo bwana.
Hey.
Wacha brother Dio, nataka nisomee huyu ndugu wetu. Jana bwana, tulikuwa hapo na yani watu walitoa na roho moja.
Eh.
Bwana, kuna watu wanatolea Mungu. I always tell you.
Watu walitolea Mungu pesa.
Lakini pasta, watu wanakupenda.
People are giving their lives.
Watu wanapenda Yesu.
Unaona watu walitoa
Brainwashed, brainwashed, you are brainwashed, brainwashed.
Mungu
Oh.
wataka yani jana
na pasta anaombea watu na wanasaidika.
Ah.
Mapasta wamesugua hiyo akili yenu kabisa na suturu ya kutosha ikakuwa safi kabisa, brainwashed.
Unaona jana
Brainwash sasa imetoka.
Ni brainwashed, hata wewe umeingia hiyo maneno. Umekuwa kama wamama wanafuata tu mtu prrrr, hujui unaenda wapi.
Na si unaona saa hiyo ndio maisha yake ina change.
sasa
Imechange wapi na longi hajachange?
Na si uliona mbuzi zake, si uliona zimezaa zote?
Socks ndiye amechange ya blue.
Hizo ni baraka.
Change socks ndiye amevaa ya blue.
Si mbuzi zilizaa zote.
Hizo ni baraka.
Saa hii si anakunywa maziwa.
Bwana, give your life to Jesus.
Bwana uta discourage kwanza, pastor huyu ata discourage waumini kukuja hiyo church. Juu wanaona tu
Please,
Nani huyo?
abadiliki, abadiliki.
give your life to God.
Hakuna life hii hapo.
Give your life to God.
Give your life to God.
Soma Injili kama unasoma.
Unajua nilikuwa na nini wakati yani jana nilisikia ile nini yenye walisoma mambo ya Walawi 22 23.
La Malawi hapa, hii nchi ya Malawi.
Aya ya ndugu yangu wewe unajua jana watu walitolea Mungu, yani
Understand Biblia.
Hey, na roho safi
hawakutenda yenye Mungu aliwarn, yani
Hey,
yawa.
Ndio maana
wasilete nini ya kilema, yani we usilete sadaka yenye imelemaa.
Haki watu walitoa moja fungo la 10,
Kumbe huyo
watu walileta pesa.
fungo la
reverend
bwana kitu
10.
ameiba sana
inaniuma mpaka mayatima wanaleta, mpaka watu wamelemaa wanaleta sadaka bwana. Alafu mnampatia bibi yangu nini? Hiyo pa sadaka mnakula alafu wewe
Ndugu yangu
Mi sikukula kitu,
unapewa. Sitaki laana, sitaki laana mbele ya Mwenyezi Mungu.
ndugu yangu, laana gani hutaki?
Weka tu sadaka zako kama unakula peke yako, weka peke, wacha kupatia bibi yangu anaweka kwa hii nyumba. Hii nyumba ni ya Kristo.
na si elders ndio walinichagua yawa.
Hakuna we, are you a elder? Are you a elder? Are you a elder? We ni youth.
Bwana, huyu
Youth leader.
Bwana, utapatana na Mungu.
dada ameingia na
We mbona hujazichukua hiyo sadaka ufunge kwa hiyo longi yako moja?
Stop opposing God. Bwana, utapatana na Mungu
Mbona sijaoppose God, nimeoppose tu tabia mnafanya. Hata Mwenyezi Mungu anafurahia.
Tuna nini, tabia gani hapa?
Maana mnaokota sadaka ya watu, watu hawana. Nyinyi mna koti unabadilisha tu. Koti kiatu umepiga rangi, kiatu unabadilisha tu, tumbo ndiyo inakuja.
Msomee kurasa Leviticus, saa zingine anaweza change.
Unajua yeye nimemwambia, unajua Leviticus wenye walisoma jana, ndugu yangu, mambo na kutoa inaitwa free will offering.
God loves a cheerful
Na Mungu anaambia
na huwa
giver, Tony.
watu
Sitori.
tunakuambia kila siku.
ukileta kondoo usilete kondoo yenye imelemaa.
Tatu lete mbuzi.
Na watu jana wametolea Mungu, wameleta mambuzi, wameleta
Hey, jana nayo
Ah, leo
kondoo.
jana
utakula mpaka mnyama kilo.
jama nayo
Dada
Bwana, Odero, give
jana
Lensa,
your life to Jesus.
Pasta leo atalala Kempinski, we sinda hapo na mwanya.
kuna wenye walikuja na gunia ya mabando,
Give your life to God.
Oh.
gunia ya mahindi.
Hizo magunia mnapeleka wapi?
Oh, sikiza ndugu yangu, hakuna laana yenye itakuja kwa familia yako.
Bwana, give your life to God. It is high time.
Wewe dada, bibi yako alichaguliwa ni mama mzuri, wewe uko na bibi mzuri sana, hata we Mungu alikubariki sana. Huyu bibi anaona hata amekutunza, uko na mwili eh? Hata ukienda kwa mjengo hii yenye unaenda
Hata huyo wa 40 kg hiyo ni mwili. Kila mtu ako na mwili hapa pasta, wacha kunipima.
Sasa hata
Change.
Hubiri tu injili yako, hubiri tu injili.
wewe Sasa si wewe tunakuombea good health.
Hata huyu ako na mwili.
Wewe unagonjekaga, si tunakuombea good health.
Sasa ni 40 kg.
Bwana,
Nani hana mwili hapa?
Sasa ndugu
Hiyo
give your life to
yangu
ndio injili mnaomba, mna convince nayo watu kama hawa ati uko na mwili.
Jesus.
Wewe kwani hauna mwili?
Sasa dada Lensa, unajua kwa hiyo sadaka tutakupeaga tu kitu kwa sababu
Bwana, chukua pa sadaka zako uende tu nayo. Hakuna sadaka atakuja hapo. Wacha kuenda kibarua ya kuchukua sadaka. Enda kibarua ya kuosha manguo.
Si hata hiyo ni kazi.
Sitaki laana. Hizo zitaingia mpaka watoto wetu.
Tulihivi chukula pesa ya masikini. Sitaki. Wacha pastor mlaana impate. Siku atakutana na Mungu one on one.
Ah, sadaka hii kuna reverend alipatikana akiiba nini na elder mwingine.
It's okay. Na huyo ni reverend.
Huyo reverend walikuwa wanaiba sadaka kanisani. Sasa elders walichagua bibi yako akuwe yeye mweka hazina, lakini yeye tunajua hatakuwa kama Judas Iscariot.
Unajua si rahisi kuchaguliwa.
Unajua Judas
Na nikuulize,
Iscariot alikuwa anatembea na Yesu kila mahali, na Judas Iscariot aliiba.
Tu.
Unajua yeye
Lakini pasta, unajua akisha kukataa,
eh,
sitaki hiyo maneno.
eh,
Wakati elders wanachagua bibi yangu, hakuna wamama elder,
siwezi beba sadaka.
eh.
hakuna wamama wazee.
Bibi yako ndio
Bwana, mimi
Walikuwa
amesoma,
maisha ni
wanaona mimi ni trustworthy.
yeye ndiye amesoma accounting, yeye ndiye amesoma accounting vizuri, na yeye ndio ako na trust word.
accounting class 7 gani inasoma accounting? Hamujui bibi yangu alifika wapi? Class 7 inasoma accounting.
Bibi yako na kumbe hiyo hata kukua kwa class 7 hiyo yake sasa ndio mzuri kabisa.
Si unaweza kuwa class 7 na unajua hesabu.
Yeye ako sharp kwa hesabu ya
Niko sharp.
Ndugu yangu,
pesa.
Ni
mimi sitaki kukosana na Mungu, ndugu
Eh,
accountability kanisa inataka.
yangu ndio.
Si
Sadaka yenyu bebeni tu muweke vile mlikuwa mna. Sitaki ingie kwa hii nyumba.
eh.
Unanipata pastor?
nilikuambia nilikuwa napenda hesabu. Ndio waliona.
Sasa mimi mwenyewe unajua sina authority ya kumtoa hapo, so hiyo lazima itaenda kwa elders, itaenda kwa elders wajadiliane,
Authoritate, authoritate.
Ndio irudi kwa kanisa.
wakishajadiliane ndio irudi. Sasa unajua ndugu yangu, kama Mungu ndiye amemchagua, hiyo hautawezana nayo.
Na ni Mungu tu, mimi Mungu wangu mwenye naomba.
Eh, yeah,
Hata mimi ni Mungu tu mmoja mwenye ametuumba. Sadaka ndio sitaki ubebe.
Mungu wa
eh.
Huyo ataenda akachukua sadaka hapo juu
ajabu mwenye naomba
At,
kwao pia mimi nasumbuliwa. Kwao pia kuna shida.
basi
Atachukua apeleke atume nyumbani.
sadaka atakuwa anachukua akihesabu kanisani, atakuwa na deposit kwa akaunti ya kanisa kabla arudi huku nyumbani.
mi siwezi chukua sadaka ya Yesu. Eh.
Sitaki laana.
Eh, eh,
Na kama hiyo mambo itafika hapo, mimi sitaki.
Sawa, sisi tunaenda.
eh,
Sitaki bibi yangu abebe sadaka. Endeni tu. Juu mlikuwa mnajua mkuje na muende.
so, eh,
Ikifika Sunday utaleta sadaka kwa kanisa.
Hamutalala hapa.
na ndugu yangu, we pia tolea Mungu, wacha kukua mtu ustingi.
Sasa hata Mungu anajua sina, nitoe wapi?
Mungu anajua una na unafanya kazi, sio kidogo ndio unatoa tithe.
Sina.
Ndio tunakupigia hesabu 10% ili
Mnatoa 10% ya hiyo yako kidogo.
Mimi naongeanga na Mungu direct, si lazima nitoe through you ndio uepeleke Mungu.
ubarikiwe. Eh? Kitabu ya Malaki Mungu anasema nijaribu mimi, wewe leta sadaka, si atuangalie tumbo ya pasta ati tumbo ya pasta ni kubwa amekula sadaka.
Na mbona inagro?
Eh? Eh?
Mbona inagro?
Sasa tumbo ya pasta sasa isigrow. Eh? Unataka tu pasta akue kama amekonda kama Odiwo hivi.
Wewe unafuata pasta na wewe hata tumbo yako haiko.
Eh? Eh? Na si Odiwo ameingia kanisa hivi majuzi, unataka tumbo yake ikue aje?
Bwana wewe tafadhali sikiza neno.
Pastor, wacha tukutane nini on Sunday.
Yeah, nyinyi Bwana, ile furaha yenye tuliwapata nayo, amani ya Bwana wakuwe
Sunday.
Mnaharibia watu furaha bure na mambo ya sadaka.
naye. Eh?
Bwana, muendelee kuwa na
Laana ndio
Ndugu yangu,
hiyo amani.
sitaki.
nyinyi muendelee kukuwa na salama.
Ufike salama.
Lencer tuonane Sunday.
Ubaki salama ndugu yangu.
Leo uende kule kuku, sadaka ilikuwa mingi.
Sawa.
Ndugu yangu, sadaka ya
Udiwo leo ulale kwa pasta ako nayo.
Lencer tuonane.
Leo hata utaki hata kutuongeleza.
Sawa.
Mungu awe na nyinyi.
Umeshaona sadaka imejaa kwa kitaka nini kabati.
Yeah.
Endo kule kuku full.
Naongeleshanga watumishi wa Mungu vibaya.
Hakuna mambo na utimize. Omba Mungu wako peke yako. Wacha mtu hawezi kuambia ati unabeba sadaka. Hiyo sadaka unajua mtu alitoa wapi akiexpect atapata
Sasa hao watu si ni elders walinichagua nibebe.
Elders, we ni elder. Are you elderly, you elderly woman?
Mi si elder na walinichagua bure.
Wacha kuleta hiyo michezo.
Waliniangalia wakaona mi ni trustworthy.
Sipendi hiyo michezo, sitaki laana. Trustworthy hata ukuwe trust ya kanjo. Hello. Ini kune.